Da, mbona maisha yangu magumu haya jamani? Kwani nimemkosea nini Mungu? Ama kitu gani nimekosea katika hii dunia? Maana hali yangu halisi ya maisha sio nzuri kama vile wale wengine. Hapana. Ijapokuwa wazazi wangu bado wako hai, lakini bado nateseka. Mbona iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Hapana, hapa kuna kitu afanye fanya, na kitu chenyewe ni kuenda kwa mtaalamu. Mtaalamu nafikiri ndo ataweza kutatua shida zangu zote hizi. Nifanye kitu. Mimi mwenyewe nataka kuwa na maisha mazuri kama ya wale wenzangu. Nataka kumiliki vitu vyote. Nataka kuwa tajiri mkubwa sana. Hapana, ni lazima nifanye kitu. Ni lazima nifanye kitu. Ni lazima nifanye kitu. Na kitu chenyewe ni kuenda kwa mtaalamu. Anaweza kunisaidia shida zangu kivyovyote vile.
Hey! Kijana, vaa viatu, geuke nyuma. Angalia penye ulikotoka. Kuja sasa nyumbani huku.
Sasa naweza kuketi. Usishtuke kijana, kutoa mapepo. Huko kwenye umetoka kuna mapepo, unanuka shida kijana. Usiogope kijana, naweza kuwa huru sasa, naweza kuongea, naweza kusema chenye ambacho kimekufanya mpaka ukaja hapa kwangu.
Mganga, mimi nimekuja kwako, naomba msaada kutoka kwako mganga. Maisha yangu amenizonga sana, sina mbele wala nyuma mganga, naomba unisaidie.
Wenzako wote waliokuja hapa kwangu walifanikiwa. Mimi ndimi mganga Kashaulo, hakuna kitu ambacho kinashindikana hapa kwangu. Kijana, funguka kijana, kama unataka utajiri sema, kama unataka wanawake sema, kama unataka maisha yako au kila kitu yani unachotaka sema. Funguka, funguka kijana, mimi ndimi Kashaulo, Kashaulo huyu mwamba. Sema kijana, kusikia.
Elewa kwa yote uliyosema, ila mimi kilichonileta hapa ni jambo moja tu mganga.
Jambo gani hilo?
Jambo lenyewe mganga, ninataka kuwa tajiri mkubwa sana.
Kijana, mambo rahisi sana hayo.
Mganga, nimekuelewa, lakini ulivyosema ni mambo rahisi. Ni kweli nitafanikiwa mimi kuwa tajiri?
Usijali, kama ukifanya venye ambavyo vinatakikana, ukifanya hivyo hivyo, wewe maisha yako yani yatakuwa raha. Ngoja sikie wakulu wangu venye ambavyo watakavyoniambia masharti, basi nikwambie. Kijana wenu msaidie. Umesema nakubaliana na kila kitu. Ukifanya hivyo atafanikiwa. Sawa sawa. Wakulungu wangu wameniambia inapaswa kuanzia leo paswi kuvaa viatu. Yaani inapaswa uwe miguu peku, wewe na viatu leo, kuanzia leo sio rafiki yako tena wala ndugu yako. Viatu yani, ukitaka kufanikiwa usivae viatu.